Vitu zao zimeharibika.
Now, a scuffle was witnessed at Busia police station after traders stormed the station to raise concern over the disappearance of one of their colleagues, who they say was last seen in the hands of people believed to be officers from the DCI unit. It is alleged that Ibrahim Mohammed, 25 years of age and a fish trader, disappeared on Sunday night after being taken off a bus at a police checkpoint in Korinda area. Mohammed is said to have been traveling to Nairobi. The traders now say since then he has not been seen and his phone number remains switched off. They are calling on Interior CS Kipchumba Murkomen to intervene in the matter. Meanwhile, Busia County Police Commander Yunia Onyancha has requested for time to hear the claims from the relatives of the missing man, saying that no formal report has been submitted on the matter.
Kuelekea Nairobi. Ahmed alikuwa kwa basi anaitwa Baska. Sasa wakati Ahmed anasafiri saa 3 usiku, after 30 minutes Ahmed wameshukisha kutoka kwa basi pale Korinda opposite prison, na wale wameshukisha ni DCI. DCI.
Tunamtafuta, tumekuja hapa, wanatuambia hawana habari, lakini kondakta ya basi anasema wenye walimshukisha ni watu wa nini, antitera ndio walimshukisha kwa gari, mpaka wakamwambia achukue bagi yake, na alikuwa amebeba pesa. Pesa si shida, wamuachilie tumuone within 24 hours. Tunataka kuona majibu.
Samaki tumengoja kuanzia Monday mpaka leo. Kufikia jana tukasikia ripoti ati kijana alishikwa kwa basi. Haya, kufikia leo tukafikiria pengine amewachiwa, tukapata bado hajawachiwa.
Hii ni ujumbe nimepata saa hii. Nimesikia makelele nikatoka nje. Ningependa kabla sijaongelesha media nipate watu watano wale wenye wanahusika wa familia niweze kuelewa ni nini inaendelea.
Now, a family in Mbale, Vihiga County, is facing sleepless